Mtazamaji wangu, najua uko nami mwanzo hadi hapa nilipofikia. Nilishahojiana na baadhi ya watu wengi kwenye mji wa Sange, na hapa kama jinsi unaniona niko pamoja na administrateur. Alikuwepo kwa ajili ya matukio yaliyojitokeza Sange na pia kwa ajili ya kuzika miili ya ndugu zetu ambao walipoteza maisha. Kwa hiyo watapata mawili matatu ya kutuambia kufatana na hiki kilichotokea siku ya leo. Papa, jambo.
Jambo sana, mimi naitwa kwa jina ya Administrateur du territoire d'Uvira Alexis Rashidi Kasangala.
Papa, kuna kitu nilikuwa nataka tu mimi kama na mtazamaji ambaye yuko kwenye TV sasa hivi hajue mawili matatu kufuatana na hichi kilichojitokeza leo kwenye mji wetu wa Sange.
Ndio, leo ni siku ya kuomboleza walio fariki, waliouawa na askari jeshi, na tumeweza kuwazika wandugu zetu ambao wameuawa siku ya usiku wa jana wa juzi, na tunatoka kumazishi na tunarudi nyumbani kulia pamoja na wale ambao wameachiwa.
Inasemekana watu walifariki toka juzi na mazishi yao ni leo. Na toka juzi mpaka leo hii serikali imeamua kitu gani kufuatana na kile kilichotokea? Maana aliyefanya hicho kitendo ni mwanajeshi wa serikali.
Ndio ambayo tumeamua sisi wa serikali, tumesukuma jeshi ende na mtafuta yule kijana, na bado amezungukwa mahali ambaye amefichama. Tunamtafuta hadi tumkamate na aje kujitetea mwenyewe mbele ya wakubwa, na tunataka judgment ikuwe hapa hapa Sange mbele ya watu wote.
Kwa yule kiongozi wa wanajeshi ambaye yuko hapa Sange hajajieleza chochote kufuatana na tukio la mwanajeshi wake alilofanya.
Bado hajatoka huko kwa sababu yeye ndio tumepatia fursa ya kumtafuta huyo kijana, kwa sababu yeye ndiye anamjua. Tunamuhitaji kwanza yeye amlete, alafu ndio baadaye akuje ajieleze naye pia.
Na kwa picha hii unaona kama serikali yetu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaweza kupata picha gani kwa tukio kama hili?
Picha sio mbaya. Serikali, mwanajeshi ni mwanadamu kama mwingine. Mwanajeshi mmoja akiwa ameharibika ni kama chungwa. Chungwa moja ikiharibika sio eti chungwa zote zimeharibika. Kwa hivyo yeye mmoja ni mmoja ambaye amefanya kitendo kile kichafu, basi sio kwa maanisha kama jeshi zingine hakuna wanaotenda kitendo kama hicho. Yule ni mmoja na ndiye yule yule mmoja amechukua, amechafua jeshi lote, lakini hatutakubali kwa sababu wengine wote wako hapa hawakufanya vitendo kama hivyo, wala hawako nyuma ya huyo kijana ambaye amefanya kitendo hicho.
Inasemekana kwamba mlichukua mkubwa wa wanajeshi wa hapa pamoja na majeshi wake waende wamtafute huyo mhalifu. Je, na kuhusu usalama vijana unaona wanalalamikaje kuhusu usalama wao vijana wa hapa Sange?
Kutokana na usalama kweli, kamanda huyu ambaye alikuwa hapa ni kamanda ambaye kweli amepiganisha usalama hapa, na tunaelewa wale ambao hawamtakie mazuri ndio wale waliweza kuelewesha watu wawafukuze, kwa sababu tunajua mji una wahalifu wengi, na wale wahalifu hawafurahi kazi ambayo kamanda alifanya kwa kuwakamata kwa kila njia wanafanya kwa kutafuta kukosesha watu usalama hapo, na ndio maana wanataka kumkimbiza kusudi hawawezi tena kuanza mambo yao ya uchafu hapa, lakini tutaleta mwingine ambaye atakaye wafuatilia.
Ina maana kama jinsi unavyosema, ina maana kiongozi wa wanajeshi wa hapa na wakaaji wa hapa Sange wanalalamika kusema kwamba hafanyi kazi vizuri, maana yeye angekuwa anatumika vizuri kitendo kama hichi hakingejitokeza. Je, kuna uwezekano wa kumbadilisha au?
Ndio mkubwa wa province amesema ya kwamba kutokana na gisi walilomba wanamtoa, watamhamisha fasi nyingine kusudi tupate ule ambaye wa mpya ambaye raia wanakubali, kwa sababu tunajua raia imedanganywa na watu wengi, wale wanajifanya malida ndio wengi waliweza kudanganya wale wa raia, lakini tunajua ya kwamba ataleta kitu kizuri, tutaleta mwingine mzuri ambaye ataendelea kufanya kazi yenye yule ambaye ametoka alikuwa anafanya.
Acha niseme tu kwamba nashukuru sana kukutana na administrateur wa Kivu na tarafa letu la Uvira pia. Kwa hiyo alishajieleza mengi, na wewe kama mtazamaji wa AC Company TV umepata kuelewa kilichotokea Sange na hadi leo hii mazishi yamefanyika. Acha niseme tu kiongozi, mheshimiwa, shukrani kwa siku ya leo.
Nasema asante journalist kwa kazi unafanya. Yale ambayo umesikia yasukume, Na kagua yale mazuri ndio watu waweze kusikia. Asante.
Shukrani.